Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na suala la usajili. Ifahamike klabu ya soka ya Simba kwa sasa tunaona inajiandaa kwa ajili ya msimu mpya, msimu wa mwaka 2022 2023, ambapo kwa upande mwingine Simba kupitia kwa viongozi wao wameweza kula kiapo na kusema kwamba watakwenda kufanya sajili za wachezaji ambao watakuwa bora na watakwenda kuisaidia klabu ya soka ya Simba kufanya vizuri kunako michuano ya kimataifa, yaani klabu bingwa barani Afrika. Sasa kwa upande mwingine, hawa ndio wachezaji wawili ambao Simba wameweza kuwasajili, wachezaji wa kimataifa, ambapo uongozi wa Simba umeweza kuwasajili mapema tu, ikiwa tayari kwa sasa baadhi ya ligi barani Afrika zimeweza kumalizika, huku ligi kuu Tanzania nao pia ikikaribia kumalizika. Kwa hiyo Simba wameanza kufanya usajili mapema ili kwa upande mwingine wajiandae kimataifa. Na ukiangalia tarehe ya mwisho ya Simba kupeleka majina kunako mashindano ya CAF ni tarehe 30, kwa sababu wameweza kutangaza kila klabu ambayo itakwenda kushiriki klabu bingwa ama itakwenda kushiriki kombe la shirikisho Afrika, basi wanahitaji kupeleka orodha ya majina ya wachezaji wao ambao watakwenda kushiriki kabla ya tarehe 30 ya mwezi huu wa sita. Sasa kwa upande mwingine Simba tayari wameshakamilisha usajili wa wachezaji hao wawili bora barani Afrika. Tukienda kuanzia, uongozi wa Simba umepanga kuachana na Rally Bwalya. Rally Bwalya ameuzwa katika klabu ya Amazulu iliyopo Afrika ya Kusini. Sasa mara baada ya klabu hiyo ya soka Simba kumuuza Rally Bwalya, unavyoambiwa uongozi wa Simba umeweza kumsajili kiungo fundi kutokea katika nchi ya Guinea, ambapo kiungo huyu anafahamika kwa jina la Morlaye Sylla. Morlaye Sylla ni kiungo fundi aswa, anacheza nafasi ya kiungo mshambuliaji. Mchezaji huyu ni mdogo kiumbo, lakini akiwa uwanjani shughuli yake si ya kitoto, na kule wenyewe Guinea wanamfananisha na Nabi Keita ambaye anacheza nafasi hiyo hiyo katika timu ya Liverpool iliyopo nchini Uingereza. Kwa hiyo unavyoambiwa mchezaji huyu Morlaye Sylla ndiye atakaye kwenda kurithi nafasi ya Rally Bwalya ambaye ameuzwa katika klabu ya soka ya Amazulu ya Afrika Kusini. Kwa hiyo Simba wanaamini wakiwa na kiungo huyu mwenye mapafu ya mbwa, basi atakuwa ni msaada mkubwa, atakuwa ni injini kubwa ya timu. Yeye mwenye pia hupenda kucheza kama box to box, yani namba 8, na vile vile ana uwezo wa kucheza kama nambari 10. Huyu ndiye mchezaji wa kwanza ambaye mpaka sasa tunapoongea amechezea timu ya taifa ya Guinea, bila kusahau kwa upande mwingine ameitumikia Horoya katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani ya msimu uliomalizika katika mechi 8, na katika mechi 8 ambazo amecheza mchezaji huyu Morlaye Sylla amefanikiwa kufunga bao moja. Morlaye Sylla amezaliwa mwaka 1998, kwa hiyo kwa sasa ana umri wa miaka 24. Ni kiungo haswa, kiungo fundi ambaye Simba wameweza kumnasa. Lakini tukiachana na kiungo Morlaye Sylla, mchezaji mwingine ambaye Simba wameweza kumnasa ni beki wa katikati raia wa Burundi. Hapa tutakwenda kumwongelea mchezaji anaofahamika kwa jina la Fedric Nsabiyumva. Fedric Nsabiyumva ni beki haswa, beki ambaye ana uwezo mkubwa wa kucheza mipira ya juu, yani kupiga ile mipira ya vichwa. Ana uwezo mkubwa wa kupambana ama kumaki mtu anapokuwa uwanjani. Simba wamemsajili beki huyu raia wa Burundi kuja kurithi nafasi ya Pascal Sejiwawa ambaye Simba imeweza kumpa mkono wa kwaheri. Ni kutokana na umri wake kwenda na yeye mwenyewe vile vile kwa upande mwingine kushindwa kuhimili mikiki mikiki anapokuwa uwanjani. Kwa hiyo Simba wameamua kumleta beki huyu Fedric Nsabiyumva raia wa Burundi, ambaye kwa upande mwingine Simba wanaamini atakwenda kuwa bora na atakwenda kuwa pacha wa Henock Inonga Baka Varane. Simba walijaribu kumsajili beki mwingine wa Kikongo anaofahamika kwa jina la Nasani Fasika Idumba, lakini beki huyo inaonekana kuna changamoto nyingi na kuna baadhi ya vilabu vya Ulaya vinamhitaji mchezaji huyo Nasani Fasika Idumba. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba wakaamua kuhamishia nguvu zao kwa beki huyo anaofahamika kwa jina la Fredrick Nsabiyumva ambaye anacheza katika nchi ya Burundi na alikuwa akiitumikia klabu ya soka ya Chippa United ya Afrika Kusini. Mara baada ya kumaliza mkataba, Simba ameamua kumvuta mchezaji huyu ambaye kwa upande mwingine Atakwenda kuisaidia klabu ya soka Simba kunako michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. E bwana, hizo ndizo sajili mbili, Simba akianza na beki Fedric Nsabiyumva, bila kumsahau Morilai Sila kiungo fundi kutokea katika nchi ya Guinea. E bwana, nenda eneo la comment kwa upande wako kuhusiana na sajili hizi mbili za Simba. Je, Simba itaweza kufanya vizuri? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.